Hujambo, karibu katika Dream Media Habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Zaidi ya wananchi 3,000 mkoa wa Iringa wanatarajiwa kupata huduma za matibabu ya kibingwa zitakazotolewa na timu ya madaktari bingwa wa afya itakayotoa huduma za upasuaji na matibabu katika maeneo mbalimbali ikiwemo magonjwa ya figo, wanawake na watoto kwa kipindi cha siku 5 mfululizo. Baadhi ya mataifa yamepanga kuitambua Palestina kama nchi huru katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaofanyika jijini New York. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Saudi Arabia. Na katika michezo, kuelekea kwenye mchezo wa Singida dhidi ya KMC hapo kesho, makocha na wachezaji wa timu hizo wametoa mtazamo wao kuelekea kwenye mechi hiyo. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya wamekumbushwa umuhimu wa kusimamia haki kipindi cha uchaguzi mkuu ili kudumisha amani na utulivu wa nchi. Rai hiyo imetolewa na kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Amina Ali wakati wa mafunzo ya masuala ya haki za binadamu na wajibu wa jeshi la polisi katika uchaguzi mkuu, na kusema kuwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imepewa jukumu la kuhakikisha kila mwananchi ana haki ya kupiga kura katika hali ya amani na utulivu. Undani wa taarifa hii anao mwanahabari Cloud Elias.
Maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali vya jeshi la polisi mkoa wa Mbeya wamekumbushwa umuhimu wa kusimamia haki kipindi cha uchaguzi mkuu ili kudumisha amani na utulivu wa nchi. Rai hiyo imetolewa na kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Amina Ali wakati wa mafunzo ya masuala ya haki za binadamu na wajibu wa jeshi la polisi katika uchaguzi mkuu. Kamishna Amina amesema kuwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imepewa jukumu la kuhakikisha kila mwananchi ana haki ya kupiga kura katika hali ya amani na utulivu. Hivyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tume ina uhakika haki hiyo itatendeka bila ya upendeleo wa uwepo wa matumizi ya nguvu kupita kiasi.
Naitwa Amina Ali, ni kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kama tunavyoelewa kwamba ina jukumu la kulinda na kuhamasisha haki za binadamu na utawala bora. Miongoni mwa haki za binadamu ni haki ya kutoa maoni, ni haki ya kujieleza, ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ambao kama tunavyoelewa hivi karibuni nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi, ambao uchaguzi huu ndio inatekeleza hizi haki: haki ya maoni, haki ya kuchagua na kuchaguliwa na haki ya kujieleza. Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kama ilivyopewa jukumu hili kubwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba hili jukumu, kila mwananchi kwanza ana haki ya kupiga kura na ana haki ya kupiga kura kwa salama na amani. Kwa hiyo tumepita jeshi la polisi katika kukumbushana. Tunatoa mafunzo lakini ni mafunzo ya kuwakumbusha, kwa sababu jeshi la polisi ndio wasimamizi wakuu wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba wahakikishe kwamba katika uchaguzi wetu mkuu kwanza unakwenda kwa amani na utulivu, ili nchi yetu iendelee kubaki kwenye amani. Lakini wao wakiwa wasimamizi, basi wasimamie jukumu hili kwa wananchi, kuhakikisha kwamba kila yule mwenye kutekeleza haki yake anatekeleza haki yake kwa amani, na kusiwe na matumizi yoyote ya nguvu kubwa ya kuweza kusababisha nchi yetu kaharibu uchaguzi wake mkuu. Kwa hiyo tumekuja kuwakumbusha.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema kuwa mafunzo hayo yatajenga ufahamu mkubwa kwa askari kuhusu masuala ya haki za binadamu, hasa katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi na uchaguzi wenyewe.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Leo kwa namna pekee kabisa tumeweza kuwapokea timu ya kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambapo imeongozwa na kamishna pamoja na timu nyingine ya maafisa wa uchunguzi. Wamefika rasmi katika mkoa wetu wa Mbeya wakiwa na dhumuni la kuja kutupa mafunzo na kutuelimisha, lakini pia kutukumbusha baadhi ya mambo muhimu ya kushughulika nayo katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sisi mkoa wetu wa Mbeya kama mikoa mingine ilivyo, pia tuna shughuli ambazo sasa zinaendelea za kampeni, wagombea mbalimbali ambao wamekwisha pitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi cha kampeni, wanajinadi na kunadi sera. Sisi jeshi la polisi kama wasimamizi wakuu kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao pamoja na kuhakikisha utulivu unakuwepo kwa kipindi chote cha mchakato mzima wa uchaguzi, tumeshukuru sana kuona tunafikiwa sasa na tume hii ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kutukumbusha mambo muhimu ambayo sisi tunatakiwa kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa haki na kwa amani na bila kuwepo na malalamiko yoyote. Hii kwa kweli imetusaidia, inaendelea kutujengea sisi jeshi la polisi ufahamu mkubwa, na tumepokea kwa shauku kubwa sana, kwa sababu kipindi hiki ambacho sasa tunaenda nacho tunahakikisha kwamba sisi jeshi la polisi tutafanya kazi kwa weledi bila kuwa na muhali wa kumuonea mtu kwamba tunamuonea mtu, lakini kwa yeyote ambaye atakiuka taratibu.
Kwa upande wake, afisa uchunguzi mkuu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Emmanuel Ndosi ameeleza kuwa jeshi la polisi linao wajibu wa kulinda haki na kuhakikisha haki inatendeka hasa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu kwa kutimiza wajibu wao kwa ufanisi na weledi ili kupunguza malalamiko. Claude Eliasim, Dream Media.
Zaidi ya wananchi 3,000 mkoa wa Iringa wanatarajiwa kupata huduma za matibabu ya kibingwa zitakazotolewa na timu ya madaktari bingwa wa afya itakayotoa huduma za upasuaji na matibabu katika maeneo mbalimbali ikiwemo magonjwa ya figo, wanawake na watoto kwa kipindi cha siku 5 mfululizo. Hayo yameelezwa na mganga mkuu mkoa wa Iringa Sylvia Mamkwe wakati alipotembelea baadhi ya halmashauri kwa ajili ya kutoa elimu ya magonjwa kama vile magonjwa ya kina mama, watoto pamoja na magonjwa yasiyoambukizwa kama kisukari na kinywa. Mwanahabari Rachel Mgala ana undani wa taarifa hiyo.
Mganga mkuu mkoa wa Iringa Sylvia Mamkwe amesema mkoa wa Iringa umekuwa na magonjwa sugu kama vile magonjwa ya kina mama, watoto pamoja na magonjwa yasiyo kuambukizwa kama vile kisukari na presha.
Na hawa madaktari bingwa 7 wamewekwa kimkakati kulingana na magonjwa yetu sugu tulioko nayo katika mkoa wetu. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Iringa tatizo kubwa liko la kina mama na watoto. Kuna matatizo ya kinywa, kuna matatizo pia ya magonjwa yasiyoambukiza, presha, sukari, mambo ya saratani, mambo ya figo. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa wa aina hiyo wote. Kwa hiyo wamewekwa kimkakati. Kila halmashauri watakuwepo 7, halmashauri zote. Awamu iliyopita tulifikia wananchi 2700. Kwa hiyo kwa awamu hii ya 4 tunategemea kufikia wananchi wengi zaidi, zaidi ya 3000.
Pia Mamkwe amesema kuwa awamu iliyopita walifanikiwa kuwafikia wananchi 2700, lakini kwa awamu hii wanatarajia kuwafikia zaidi ya wananchi 4000 kutokana na kuleta madaktari bingwa 7 kila halmashauri. Timu hiyo ya wataalamu wa afya itatoa huduma ya upasuaji na matibabu katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwa magonjwa ya figo, wanawake na watoto kwa kipindi cha siku 5 mfululizo. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Flowin Mkinga.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko Jerusalem, baadhi ya mataifa yamepanga kuitambua Palestina kama nchi huru katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaofanyika jijini New York. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Saudi Arabia.
Kando ya Ufaransa, Ubelgiji na New Zealand zimeshangaza au kuashiria kuitambua Palestina kama taifa. Jumapili 21 mwezi wa 9 2025, Uingereza, Kanada na Australia zilikuwa miongoni mwa mataifa ya magharibi kuitambua Palestina. Awali akitangaza mpango wa kuitambua Palestina kama taifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema tutatangaza kuitambua Palestina kama nchi, suala ambalo ni mwanzo na mchakato wa kisiasa na mpango wa amani na usalama kwa kila mtu. Ujerumani kwa upande wake, kupitia waziri wake wa mambo ya nje John Wadephul, imesema juhudi za kupata suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina zinapaswa kuanza mara moja. Wadephul anatazamiwa kushiriki mkutano wa mataifa mengine ya magharibi yanayopanga kuutambua utaifa wa Palestina. Hatimaye huko Juba, kiongozi wa upinzani aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar amefikishwa mahakamani Jumatatu 22 mwezi wa 9 2025. Machar anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhaini. Makamu huyo wa zamani wa rais anatuhumiwa pia kwa kuamuru mashambulizi yaliyofanywa na wanamgambo dhidi ya kambi ya jeshi ambapo kulingana na serikali wanajeshi 250 waliuawa. Chama cha Riek Machar hata hivyo kimekanusha tuhuma hizo kikisema ni sehemu ya mpango wa Rais Salva Kiir wa kuutenga upinzani. Wafuasi wa Machar wanasema tuhuma dhidi yake zimeonyesha makubaliano ya kugawana madaraka yamekufa na wameitisha mabadiliko ya utawala. Flowin Vitrus, Dream Media.
Na mtazamaji, huyo ni Flowin Mkinga katika taarifa mbalimbali za kimataifa. Na katika michezo, kuelekea kwenye mchezo wa Singida dhidi ya KMC hapo kesho, makocha na wachezaji wa timu hizo wametoa mtazamo wao kuelekea kwenye mechi hiyo. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo kesho, siku ya Jumanne ya tarehe 23 mwezi huu wa 9, ligi kuu ya soka Tanzania bara itaendelea kwa mchezo mmoja ambao utawakutanisha wenyeji KMC watakaowakaribisha Walimarizeti kutoka Singida, Singida Black Stars. Kuelekea kwenye mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu hizo wametoa maoni yao. Kocha wa KMC Marcio Maximo amesema timu yake haina wachezaji wa kigeni, ina wachezaji wazawa pekee, lakini anaamini watafanya vizuri kwenye mchezo huo. Pia kocha huyo amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu hiyo. Kocha huyo ameongeza kuwa mataifa ya Argentina na Brazil ni wapinzani ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja ni marafiki. Ikumbukwe kocha wa KMC Marcio Maximo ni raia wa Brazil, lakini kocha wa Singida Black Stars Miguel Gamondi ni raia wa Argentina. Kwa upande wa kocha wa Singida Black Stars Miguel Gamondi amesema amejiandaa vizuri kushinda mchezo huo licha ya ratiba ngumu alionayo, lakini hilo sio tatizo kwake, kwani wachezaji wengi na wenye uwezo mzuri. Gamondi anaamini kesho ana mchezo mgumu kwa sababu wapinzani wao KMC walikutana nao kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup, lakini wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, mchezaji wa Singida Black Stars Nixon Kibabage amesema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri, kwani wanafuata maelekezo kutoka kwa kocha wao, hivyo ni mchezo muhimu kwa ajili ya kupata alama tatu. Ikumbukwe timu ya KMC inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la KMC Complex, ambapo Singida wao wanashuka dimbani kwa mara ya kwanza katika msimu huu. Kimataifa, usiku wa leo Septemba 22 ndio siku inayosubiriwa kwa hamu zaidi na wanasoka ulimwenguni kote, ikiwa ni siku ambao wadau wa soka duniani kote watamjua mshindi wa tuzo inayoandaliwa na jarida maalum la nchini Ufaransa maarufu kama Ballon d'Or. Tuzo hiyo inatolewa kwa wachezaji wanaocheza ligi barani Ulaya kwenye michuano mbalimbali. Je, nani kuibuka mshindi wa tuzo hiyo kati ya Lamine Yamal wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain, Ousmane Dembele wa PSG na timu ya taifa ya Ufaransa, pamoja na Rafinha nyota wa Barcelona na timu ya taifa ya Brazil, kwani hao ndio wenye nafasi kubwa ya kutoa tuzo hiyo. Ikumbukwe msimu uliopita tuzo hiyo ilichukuliwa na kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Spain Rodrigo Hernandez maarufu kama Rodri. Lakini mchezaji aliyetoa tuzo hiyo mara nyingi zaidi ni Lionel Andres Messi, raia wa Argentina, aliyetoa tuzo hiyo mara 8. Na hizo ndizo habari za michezo. Mimi ni Fabian Festo, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Zaidi ya wananchi 3,000 mkoa wa Iringa wanatarajiwa kupata huduma za matibabu ya kibingwa zitakazotolewa na timu ya madaktari bingwa wa afya itakayotoa huduma za upasuaji na matibabu katika maeneo mbalimbali ikiwemo magonjwa ya figo, wanawake na watoto kwa kipindi cha siku 5 mfululizo. Baadhi ya mataifa yamepanga kuitambua Palestina kama nchi huru katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaofanyika jijini New York. Mkutano huo utaongozwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Saudi Arabia.
Na katika michezo, kuelekea kwenye mchezo wa Singida dhidi ya KMC hapo kesho, makocha na wachezaji wa timu hizo wametoa mtazamo wao kuelekea kwenye mechi hiyo. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.